Asante sana mtazamaji wa Global TV Online. Nikushukuru hasa wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel, lakini pia nikushukuru kwa wewe ambaye umekuwa nasi katika mitandao ya kijamii nikizungumzia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kule kwenye Facebook na Instagram unatupata vizuri kabisa kupitia Global Publishers, lakini Twitter ni Global Habari. Ni siku nyingine tena ukiwa nami Abdallah Nganzi kwenye studio za Global TV. Na leo tumepata ugeni kutoka kwa Dr. JJ Mwaka. Dr. Mwaka siku ya leo tuko naye hapa studio. Kuna mengi sana ambayo tutazungumza naye. Kikubwa tu nikwambie uwe nasi kuanzia mwanzo huu mpaka pale ambapo takwambia bye bye, lakini yako mengi sana ambayo tunazungumza naye siku hii ya leo. Dr. Mwaka, habari ya wakati huu?
Naam, salama kabisa.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana Global TV Online kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Labda Dr. Mwaka, kwa kuanzia tu, tumeona umekuwa kimya sana. Yaani umekuwa kimya tofauti na watu ambavyo walikuwa wanamfahamu Dr. Mwaka katika kazi zake, lakini pia katika mitandao wapi, umekuwa kimya sana. Nini hasa sababu ya kuwa kimya?
Unaposema nimekuwa kimya, sijui unamaanisha nini. Anyway, kwa kipindi cha miaka 2 hivi nilikuwa mbio sana na masomo na hatua sehemu kubwa nilikuwa niko nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kuanzia mwaka 2018 tayari nilikuwa nimeshamaliza masomo yangu na nikaanza tena harakati zangu ambazo huwa zinaenda taratibu sana. Na zile harakati za uhamasishaji, zile harakati za kusapoti harakati mbalimbali nazo pia zinakwenda taratibu sana. Labda ndio maana unaweza kusema nipo kimya sana, kwa sababu labda nilizoeleka kwenye vyombo vya habari huku na hiki huku, lakini sasa hivi kidogo vinaenda taratibu, labda ndio maana nadhani nipo kimya. Lakini kiukweli ni kwamba nipo, shughuli zangu zipo na nipo Ubungo Plaza ghorofa ya pili, na naendelea na shughuli zangu kama kawaida, na huduma zangu zinafika nchi nzima ya Tanzania.
Sawa sawa. Ni jambo jema kusikia hivyo. Basi kiujumla tunajua Dr. Mwaka anajihusisha na tiba asili na tuko katika serikali ya awamu ya tano, serikali ya viwanda. Pengine kwa upande wako nini ambacho unaweza ukakizungumzia uhusiano uliopo wa tiba asili na serikali katika sekta nzima ya viwanda?
Okay, nashukuru sana. Kweli mimi ni mdau mkubwa kwa miaka mingi wa tiba asili na tiba mbadala, lakini nimesonga, nimekuwa sasa hivi ni mtaalamu wa tiba lishe na tiba za mimea, lakini nimekwenda zaidi, nimekuwa ni lifestyle coach, ni mtu ambaye natoa maelekezo na ushauri kwenye mitindo ya maisha, lakini ile ambayo inaendana na mambo ya afya. Lakini tukirudi kwenye upande wa tiba asili na tiba mbadala, ambapo nimekuwa mdau kwa muda mrefu sana, na tukiangalia serikali ya awamu ya tano, serikali inaweka mkazo sana kwenye maendeleo ya viwanda, kuna uhusiano mkubwa sana, na nadhani ni wakati ambapo wadau wengine wa tiba asili na tiba mbadala wanapaswa itazame fani yao kwa mapana zaidi. Leo hii upande wa tiba asili na tiba mbadala wanatumia dawa ambazo kiukweli maandalizi yake, vifungashio vyake na namna ya usambazaji wake bado haijafikia katika viwango bora vile vya kimataifa. Na kwa maana hiyo tumekuwa tunalikosa soko la nje na hasa soko kubwa na pana. Lakini kwa bahati nzuri sana kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala wameanza kupiga kelele tangu mwaka juzi kwamba dawa sasa zianze kuandaliwa vizuri, zisajiliwe, kitu ambacho kilikuwa kinamisi hapa sasa. Wakati Baraza la Tiba Asili kutoka Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii linasema wadau wa tiba asili waziandae dawa zao katika ubora na waweze kuzisajili zitambulike, wanasahau kwamba hiki kinachoitwa kuandaa katika ubora ndio pale panapohitajika viwanda. Sasa viwanda vina kazi kubwa, kwanza kuchakata zile dawa zenyewe, au namaanisha ile miti, mimea, kuichakata kwa tafsiri ya kitaalam kufanya extraction. Maana unapoona mti au majani au mzizi, ile si dawa. Dawa imo ndani, kuna makapi tu mengi, halafu kuna dawa ndani. Sasa kuweza kuextract, kutoa ile dawa ndani ya yale makapi, hiyo inahitajika utaalamu, na pia ndo pale viwanda vinapohitajika. Lakini mbali ya hapo, hata ule ufungashaji sasa, Viwanda vinahitajika. Kwa hiyo tumekuja katika wakati sahihi kwamba serikali ya awamu ya tano inahimiza viwanda, na viwanda hivi ndio vitakapomwezesha mdau wa tiba asili na tiba mbadala kuandaa dawa zake katika ubora unaotakiwa na mwisho wa siku kuzipeleka katika viwango vile ambavyo tunaweza kuuza ndani, nje ya Afrika, mpaka nje ya Tanzania na tukauza Ulaya, tukauza Marekani na kwenye mabara mengine. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba ni wakati mwafaka kwa wadau sasa kuitazama serikali ya awamu ya tano kama fursa. Awamu zingine zilikuwepo, lakini awamu hii kwa sababu inahimiza zaidi uwepo wa viwanda, ni wakati ambapo wadau wa tiba asili na tiba mbadala wanatakiwa waione hii kama fursa. Na mimi huwa napenda kuwaambia jamani, hii sasa ni fursa. Na uzuri ni kwamba kwa sababu serikali inaangalia mkazo kwenye viwanda, imefika hatua hata baadhi ya vikwazo inavipiga vita. Kwa mfano, kuna watu wa mazingira, kuna watu wa manispaa na wengine. Unapoanzisha kiwanda kulikuwa kuna vitu vingi sana, lakini tumemsikia Mheshimiwa Rais anaongea mwenyewe kwa kauli yake, anasema hebu acheni acheni kuwasumbua. Kwa hiyo hata kama una eneo lako dogo, una nyumba yako ndogo, unaweza ukapata maelekezo ya namna gani uigeuze kuwa kiwanda na ikusaidie. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiwa mfano, natoa ushauri kwa watu ambao ni wadau wa tiba asili na tiba mbadala, natoa semina elekezi za namna gani ambayo wanaweza wakatumia eneo dogo sana lakini wakaligeuza na likawa linakidhi vigezo vyote vya kuwa kiwanda. Na hii nalifanya ofisini kwangu, wanakuja na washauri, nafanya kwa makala mbalimbali, nimetembelea baadhi ya mikoa kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini si hilo peke yake. Kama mfano, nimejenga kiwanda ambacho hiki lengo kubwa ni kuwasaidia hawa hawa wadau, kwanza kupata mafunzo, pili wale waliokuwa na mafunzo kutoka mahala fulani kupata sehemu ya kufanyia practical au kama vile field, lakini tatu kuweza kuwazalishia wadau ambao hawana uwezo wa kuwa na kiwanda kabisa, lakini wana ndoto ya kuwa na dawa bora, wana elimu na ufahamu wa kuandaa dawa bora, lakini facilities hawana, then kile kiwanda kipo kwa ajili ya Watanzania wote kuwazalishia dawa zao katika viwango bora na wao kuwapeleka sokoni waweze kuwafikia watu. Tunachotazama ni taaluma. Cha muhimu tu awe na taaluma, awe na ujuzi, awe na passion, awe na mapenzi na fani ya tiba asili, basi hapo tunaweza kumsaidia kwa namna hiyo.
Okay, umezungumza swala la kiwanda hapo na unasema unawasaidia watu katika mfumo huu. Pengine umegawaje? Yaani unatoa katika mfumo gani? Kuna madarasa, kuna inakuwa tu katika mfumo wa vipindi kwamba napokea kwa msimu huu sichukui tena. Yaani hebu tuweke sawa hapo nachukuaje?
Okay, ilivyo ni kwamba nina ratiba za kufanya mafundisho haya katika mikoa mbalimbali, lakini wale ambao wanaomba Dar es Salaam anapangiwa ratiba kwa mujibu wa ratiba yake yeye. Hatuchukui kwa ujumla kwa sababu wadau wengi wana shughuli zao, wana familia zao na wana kazi zao zingine ambazo zinawaingizia kipato. Kwa hiyo tukiwaweka kwa pamoja, wakati huyu kaja leo, mwingine katokea baada ya wiki 3, mwingine kaibuka baada ya miezi 3. Tunachokifanya, kila mmoja anapewa nafasi yake kwa mujibu wa wakati aliyojitokeza na kwa mujibu wa ratiba alionayo ya uendeshaji wa maisha yake.
Sawa sawa. Na katika hao hapo ambao wanakuja, vitu gani ambavyo mnazingatia ili mumpe hiyo taaluma? Nini ambacho mnazingatia?
Naam. Swali zuri sana. Cha kwanza kabisa, kwa sababu mimi ni mdau wa tiba asili na tiba mbadala kwa miaka mingi, nikikaa na anayejiita mdau wa tiba asili, dakika 2 zinanitosha kujua kwamba huyu kweli ni mdau au sio. La kwanza. La pili, tunazingatia kwamba je, amesajiliwa, anatambuliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala? Kama sivyo, basi tunamshauri kwanza aende akasajiliwe baada ya kujiridhisha na taaluma alionayo. Baada ya kuwa ameshasajiliwa, tunamuuliza je, una ofisi? Kama hana ofisi, haitusumbui sana. Tunaanza kumshauri kumjenga tangu anaanzeje kuweza kuwa na ofisi inayotambulika, anawezaje kuanza kutoa huduma na zikapokelewa zikaeleweka, lakini je, anawezaje sasa kuanza kuchukua dawa anazozitambua kuzipeleka katika level inayotambulika kidunia. Iko hivi, leo hii kuna mtu ana mizizi yake mitano, labda alifundishwa na babu yake, anasema inatibu kifua. Lakini kwa bahati nzuri sana, kwa taaluma nilionayo, naweza nikamwambia bwana, hii mizizi mitatu wewe mmoja tu ndio unaofanya kazi, wala sio yote, na huu mmoja unafanya kazi kweli ya kusaidia kifua. Wewe ulifundishwa mitatu, ulipokea hivyo, lakini hapa ambao una wenye active substances ni mmoja tu. Kwa hiyo acha kuteseka na hayo makapi mengine, hebu fungasha huu, Fungasha kwa namna 1, 2, 3, halafu unaweza ukabrandi kwa namna hii, halafu ukaenda sokoni. Kwa tunaanza kuwatazama kwa elimu walionayo baada ya kuzungumza nao, usajili ambao wameshaufanya kupitia Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, halafu sasa tunawaendeleza kwenye namna ya uchakataji wa hizi dawa zao, mwisho wa siku kuzifungasha na kuzibrand na mwisho wa siku kuweza kuzipeleka sokoni.
Sawa sawa. Hivi karibuni kule mkoani Ruvuma tumeona madaktari wa tiba asili kwa maana walipewa vitambulisho vya ujasiriamali zaidi ya 150.
Naam. Naam. Naam.
Pengine hili kwako unalizungumziaje la kupewa vitambulisho? Imekuwa la kitofauti sana, wadau tiba asili wakapewa vitambulisho.
Ni kweli limekuwa la kitofauti, lakini mimi nalitazama katika jicho chanya zaidi. Iko hivi, kuna taaluma halafu kuna biashara. Hivi ni vitu viwili tofauti kabisa. Mtu akiamua kuvichanganya si dhambi. Kwa mfano, yule ambao ni mdau wa tiba asili, ile pale ni taaluma tayari anayo. Kwa hiyo ana hiari ya kuiendesha kitaaluma au aiendeshe kibiashara, kwa sababu yeye akiendesha kitaaluma, asipoendesha kibiashara, atakuja mfanyabiashara, atafungua biashara, halafu atamwajiri yeye. Atakayenufaika ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ikifika mahala mwenye taaluma fulani akaamua kuiendesha sasa katika misingi bora ya kibiashara, ni jambo jema. Kwa hiyo mdau wa tiba asili akiamua kuendesha taaluma yake katika kanuni za kijasiriamali ni jambo jema. Ili leo yule ambaye tunasema ni mganga, mfano ana kiofisi cha chumba kimoja, atakapokuwa anajijua yeye ni mjasiriamali, akapata mafundisho ya kijasiriamali, atatazama ile fani yake katika upana wa hospitali kubwa ya rufaa ya tiba asili. Ataitazama ile fani yake ya dawa zake za asili anazotoa pale nyumbani kwake katika levo ya kuwa na kiwanda kikubwa cha kuzalisha makontena ya madawa kwenda kuuza Afrika nzima. Ndio huo ndio ujasiriamali. Ujasiriamali sio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo mimi mdau wa tiba asili akiwaza leo kwamba sasa na dawa zangu hizi 10 niangalie uwezekano wa kuzibrand, kuzifungasha kwa wingi, niziuze Afrika nzima, si dhambi. Na huo ndio ujasiriamali wenyewe. Kwa hiyo mdau wa tiba asili kuwa mjasiriamali, mimi nafikiri bado ni jambo jema sana. Na hili mimi sizungumzii mdau wa tiba asili peke yake. Mimi nazungumzia watu wengi wenye taaluma zao. Kuna watu wengi wenye taaluma bora kabisa wamekuwa masikini na tegemezi kwa sababu hawakupata taaluma ya ujasiriamali ambayo ingeweza kufanya taaluma yao ikawapeleka mbali zaidi. Leo hii tuna maofisi, tuna majengo ambayo ili la fulani la fulani alikuwa na taaluma fulani, lakini ukitazama kwa taaluma yake hakupaswa kuishia hapo, angeweza kwenda mbali zaidi ya hapo, lakini kwa sababu hakuwa na ujasiriamali ndani, hakupata taaluma ya ujasiriamali, hakuweza kukaa na wajasiriamali, basi alishindwa maskini kwenda na akabakia pale pale mpaka anakufa, jambo ambalo si zuri sana.
Sawa sawa. Kwa maoni yako naweza sema unazungumzaje, kwa sababu sasa hivi tumeona tiba asili ni sekta ambayo inakuwa.
Naam.
Unadhani kuna haja ya kutengwa ikawekewa kama labda ni wizara peke yake inayojitegemea ili iweze kufanya kazi kwa mtiririko, ama huduma ambayo mnaipata kwenye wizara iliyopo sasa inastahili iwe hivyo? Na kama inastahili unadhani ama haistahili, maoni yako nini ili iweze kwenda mbele?
Swali ni zuri sana. Tiba asili inakuwa sana, na si Tanzania tu, dunia nzima inakuwa sana, na inakuwa kwa sababu watu wanakuja kurealize kwamba nature provides the best. Yaani hamna anayeweza kupinga hilo, kwamba wamegundua kabisa binadamu kwamba unapoenda kutumia vitu natural vinatoa msaada mpana zaidi, japokuwa havina uwezo wa kutatua matatizo yote. Sasa kwa upana huo, nikitazama Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania ambalo lipo chini ya Wizara ya Afya, naona kabisa kwamba lina uwezo wa kufanya kazi vizuri, lakini lina changamoto kidogo ambazo zikifanyiwa kazi litafanya kazi vizuri zaidi. Kwa taratibu za Tanzania ni kwamba watu wanaofanya kazi chini ya Wizara ya Afya ni lazima wawe na taaluma ya kitiba, lakini tiba za kisasa. Na bahati mbaya jamii imemedicalize health sector, yani sekta ya afya tumeifanya kuwa medical. Yani mtu akitaja neno afya, Sisi tunawaza hospitali, yani tunawaza sindano, tunawaza vidonge, lakini afya ni neno pana sana. Kwa hiyo hata wale wadau wa Wizara ya Afya utaangalia vipaumbele vyao ni huko huko hospitali, MSD, madawa, vitanda vya wagonjwa. Kumbe afya ni swala pana mno zaidi ya hapo ambapo wanafikia. Kwa hiyo ningetamani ifike siku kila sekta ambayo ipo chini ya Wizara ya Afya itengenezewe utaratibu wa kuendeshwa na watu wenye taaluma ya kada ile. Kwa mfano, tukizungumzia usafi peke yake, usafi ni moja ya sekta kubwa ndani ya sekta ya afya. Lakini ukitazama wala haipo. Hata watu wakizungumza kuhusu masuala ya afya, hata ukiangalia vipaumbele katika Wizara ya Afya, hukuti wakizungumza kuhusu usafi. Lakini usafi ulipaswa uwe ni sehemu yake ya peke yake yenye wataalamu wa mambo ya usafi na mazingira na vitu kama hivyo. Upande wa tiba asili hali kadhalika. Baraza la Tiba Asili utakuta wale watendaji wakuu wa lile Baraza la Tiba Asili wengi wao ni wanaotokea katika tiba za kisasa. Sasa conflict inakuja kwamba huyu ambaye ni mtaalamu wa tiba za kisasa anaitambuaje hii tiba asili? Anaijua kweli? Ana uchungu nayo kweli? Anaweza kuibeba kweli? Utakuta mtu labda ni daktari wa meno for example, ambaye ni mtu wa conventional medicine, tiba za kisasa, halafu anakuwa ni mtendaji kwenye Baraza la Tiba Asili. Sasa ukitazama katika jicho pana utagundua kabisa kwamba kuna vitu vitamiss pale. Ningeshauri, kwa sababu sasa hivi wadau wa tiba asili waliosoma wako wengi sana. Wamekwenda shule, wana degrees, wana masters, wana PhD, tupo wengi sana. Ifike hatua sasa serikali kwa makusudi kabisa iweke utaratibu wa kutafuta watu wanaojua tiba asili, wanaofanya tiba asili, waliosomea tiba asili, wawe ni sehemu ya watendaji kwenye Baraza la Tiba Asili kwanza. Halafu ikiwezekana Baraza la Tiba Asili lipewe nguvu za kujisimamia ili kweli liweze kusimamia tiba asili. Kwa nini nasema hivi? Kwa mujibu wa takwimu za WHO, Shirika la Afya Duniani, zaidi ya 60% ya Watanzania inatumia tiba asili. Sasa unapozungumzia 60% ya wananchi, utaelewa kwamba hiyo sekta inahitajiwa kiasi gani. Lakini kwa mujibu wa taarifa hizo za Shirika la Afya Duniani ni kwamba zaidi ya 80% duniani inatumia tiba za asili. Kwa hiyo kwa namna hiyo isingekuwa ni sawa kwamba tiba asili ikawe ni kasehemu tu, kasehemu kadogo tu. Hapana. Tiba asili ilipaswa iwe ni sehemu kubwa sana. Kwanza ilipaswa iwe na naibu waziri kama ipo chini ya Wizara ya Afya. Mimi japokuwa ni mzigo mkubwa, lakini ningeshauri awepo naibu waziri anayesimamia tu masuala ya tiba asili. Kama vile vile ambavyo ningetamani pawe na naibu waziri anayeshughulikia tu maendeleo ya jamii, ili kweli awe na nafasi ya kusimamia lile kwa namna yake, iwe na katibu mkuu wake ikiwezekana, kwa namna hiyo. Lakini haiwezi kuwa ni upande wa serikali peke yake. Nadhani wadau pia nao wanapaswa kuonesha mchango wao wanautoa kwa namna ipi, ili kweli hayo mahitaji yaonekane. Kumekuwa na vitendo kadhaa ambavyo vinachafua tiba asili. Kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yanafanya tiba asili itie kichefuchefu hivi. Ni wajibu wa wadau sasa kukaa chini wenyewe bila kusukumwa na mtu, kujadili kuona kwamba huu ukakasi unaletwa na nini, wapigane kuuondoa, wajinyanyue na wanyanyue fani yao. Itafika hatua hata kipofu ataona kwamba sasa hawa wanatakiwa watengenezewe utaratibu wa kujisimamia ili waweze kusaidia kuleta ustawi bora wa afya katika nchi yetu ya Tanzania.
Sawa sawa. Dr. Mwaka, pengine kwa kuweka kila kitu kiwe sawa, wapi sasa hivi upo, na kama ambavyo umezungumza kwamba kuna watu unawapa utaalamu, kuna mtu pengine anakutazama anahitaji mawili matatu kutoka kwako, nini ambacho unahitaji kumwambia?
Nashukuru sana. Mimi sasa hivi niko Ubungo Plaza, ghorofa ya pili. Huduma zangu zinaendelea pale, na tupo katika level nyingine ambapo Tanzania baadhi upande wa sekta ya tiba asili dawa tunaziitaga dawa, hata mimea ambayo ni ya kawaida sisi tunaita dawa. Kwa level za kimataifa mimea yote ambayo tunaita dawa kule haitwi dawa, wanaita virutubisho, supplements, kwa sababu nyingi mbalimbali.
Kwa hiyo tupo katika level hiyo. Kwa hiyo ningetamani mtu akifika FORE Plan pale Ubungo Plaza, atakaposikia neno supplements, atakaposikia neno virutubishi, atakaposikia ushauri kuhusu masuala ya mitindo ya maisha, asione ni kitu kipya, kwa sababu afya zetu zinategemea sana mitindo yetu ya maisha. Lakini kwa wale ambao wananisikiliza leo hii na ni wadau wa tiba asili na tiba mbadala ambao wangetamani kupata ushauri, wangetamani kupata mafunzo, maelekezo ya namna gani ya kunyanyua fani zao katika level ambayo itakubalika Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na hata baadaye duniani, basi wanaweza kunitembelea pale pale ofisini kwangu FORE Plan International, Ubungo Plaza, ghorofa ya pili. Lakini hata wale ambao sasa wana changamoto za kimaradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza, tunazungumzia mambo ya moyo, shinikizo la damu, vidonda vya tumbo, kisukari, matatizo ya figo, ambao kwa namna moja au nyingine walishakwenda mahospitalini labda na kwenye kada zingine za afya, lakini shida bado haijafanikiwa, na wangetamani basi kuonana na mtaalamu kwa njia tofauti au kwa namna wapate ushauri mbadala labda, au wangetamani kupata msaada mbadala, basi nawaambia wafike FORE Plan International, Ubungo Plaza, ghorofa ya pili. Lakini hata wale ambao wana mambo ya matatizo ya uzazi, kuna wanawake wengi, wanaume wengi wamejaribu huku na kule, bado shida iko pale pale. Narejea kusema kile kilichonipatia umaarufu ni kuchanganua changamoto za mambo ya uzazi kwa Watanzania. Bado tunaweza kutoa msaada na ushauri katika hilo. Ukifika Ubungo Plaza ghorofa ya pili utapata ushauri wetu, lakini unaweza kutupigia hata simu 0758 100 100, 0758 100 100. Hii ni namba yetu kama uko mkoani. Kwa bahati nzuri huduma zetu zinafika mikoa yote ya Tanzania. Unaweza kutupigia simu kwa namba hiyo ukatueleza changamoto yako ni nini na sisi tukaweza kukushauri. Lakini pia hata ikibidi kwamba kuna haja kukusaidia labda kwa kukuletea bidhaa zetu huko ulipo, zinafika mikoa yote ya Tanzania, zinapelekwa kwa njia ya mabasi na hivyo huduma zetu zinafika pote.
Asante sana Dr. Mwaka kwa wakati wako. Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umemsikia Dr. Juma Mwaka siku hii ya leo tumekuwa naye hapa studio, tumeweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwa sasa katika upande wake, lakini pia umefahamu ambapo anapatikana kwa sasa, lakini kile ambacho pia anakifanya kwa sasa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba ushauri na vitu vingine kama hivyo unaweza kuwasiliana naye kama ambavyo ameacha namba zake, ili basi mambo yaweze kwenda sawa. Hii ni Global TV Online. Tufuatilie tu kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante sana pia kwa timu ambayo imehakikisha hiki ambacho unakiona kimewezeshwa kwa usahihi kabisa, ikiwemo Joel Mbumi na Johnson Martin. Mimi ni Abdallah Nganzi. Usisahau kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu kwa kusubscribe. Ukibonyeza pale utakuwa ni mwanafamilia wa Global TV Online na utapata update kila inapotufikia. Kwa heri kwa sasa.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.